Okay, karibu tena part 3. Katika part 3 tunataka tuongelee mambo ya siasa ya feri, Likoni Ferry Island. Likoni Ferry Island, siasa imepamba moto na pale nasikia kufarasi ni kama wawili. Kuna kijana anaitwa Yonga na kuna kijana mwingine anaitwa Tsuma. Anaitwa Chairman Tsuma. Sasa pale feri madereva wanataka kufanya election. Sijui kama hizo habari uko nazo, Chairman.
Asante. Elections za feri niko na habari na Chairman Soma aliniambia kwamba tulikuwa na yeye last week, akaniambia kwamba kutakuwa na election feri, ataniarifu wakati watakapopanga, lakini wako na harakati ya kupanga election ya feri. Nilipouliza Yonga, Yonga pia akaniambia the same, kuna amesikia kwamba kuna election. Kamuuliza, kwa sababu wewe kama chairman itakuwaje umesikia election na wewe ndio chairman wa feri tuktuk? Kwa sababu niliuliza wanafanya na chama gani, wakanielezea kwamba ile chama ya yenye Yonga ni chairman. Nikamuuliza itakuwaje wewe haujui na election inapangwa? Akaniambia kwamba election inapangwa na Omanga ndiye anaipanga. Sasa waliniarifu na niliongea na Omanga jana na akaniambia kweli election iko, na akaniambia tutashirikiana kama chairman wa county ataniita. Alikuwa anachukua register na mambo ya register imekuwa cha changamoto kwa sababu kuna madereva kadhaa kama wanne wameniuliza leo, walienda kubwaga abiria feri, wakaambiwa kuna uchaguzi, waandikishe majina yao kama wapiga kura. Wawili waliandikisha, wawili hawakuandikisha kwa sababu wamesema hao sio madereva wa feri, wanabwaga. Na kama wanafanya election ya feri kulingana na katiba yao, hiyo sina issue nayo, lakini isiwe na mambo mengine, kwa sababu isiwe kwamba wenye hawako feri watahangaishwa. Feri ni kwa kila mtu, na mtu yoyote mwenye atabwaga feri aachiliwe, abwage feri. Kama kuna mpangilio wataweka kama watu wa feri, yule mwenye anakuja mwenye sio wa feri abwage na aende zake, na abiria akimsimamisha, hiyo pia ni haki yake, anaweza beba.
Anakuja kudrop yani.
Kukuja kupiga kambi hapo ama kungoja feri bwage ama kungoja abiria hapo hapo ndio itakuwa haruhusiwi. Lakini kubwaga abwage, na akibwaga na mwingine apande, hiyo ni haki yake, anaruhusiwa. Kwa hivyo kama kuna uchaguzi hiyo wa feri, ni haki yao, ni haki ya kikatiba yao. Wameshirikiana hizo vyama vyote, wanataka kufanya uchaguzi, na Mr. Omanga aliniambia leo ataniita na tutashirikiana tufanye vile uchaguzi itakuwa wa huru na wa haki. Kwa hivyo kwa ufupi, swali yako ni kwamba niliarifiwa na wameniambia kwamba watanihusisha kama chairman au watu wa feri wajipange kivyao, ambapo ni sawa, kwa sababu sekta ya tuktuk imekuwa na changamoto. Tunataka kila mahali watu wajipange na ijulikane nani anafanya wapi na anafanya wapi. In case of anything tunaweza pata mtu kwa haraka. Thank you.
Okay, tukutane tena katika part 4. Part 4 bado tunaendelea na ile ile story ya tuktuk, na ikifikia time wewe mwenyewe endelea kutazama utaona tu.